Hiyo adhabu au hiyo faini kupigwa?
Unajua usahihi sio sahihi. Usahihi sio sahihi.
Ndio.
Kwa sababu kila kitu kina kanuni. Yaani wewe ile yani fine unayotoza ile ina kanuni yake. Ukifanya hii kanuni yake hii. Ukifanya hii kiasi chake hiki. Ukifanya hii kanuni yake kiasi hiki. Umeelewa vizuri? Sasa hii wamekaa tu wameamua kwa hasira zao ya Yanga Afrika kupata sare ile mechi, matarajio ya bodi ya ligi, matarajio TFF, matarajio kina Karia, wote wale waliokuwepo pale, matarajio yake Yanga Afrika poteza ule mchezo. Sasa Yanga hajapoteza ule mchezo, hasira zilizokuwepo nazo ndo akaamua kutubamiza kwenye milioni 30. Sisi tunaambia I don't care. Hakuna, yani hakuna tatizo. Tutalipa hiyo pesa, lakini usahihi hakuna. Wasifanye kitu kwa kubalance. Wasifanye kitu kwa kusema tuna hasira. Unajua wa TFF sasa hivi wapo yani wale nani masaa 72 sijui mangapi sijui. Umeelewa vizuri? Na wasiwasi mkubwa sana itakuwa hawa wanakunywa ile sungura.
Anza Kilinge.
Itakuwa wanakunywa ile sungura afu wanaenda kwenye maamuzi. Ile bodi ya ligi itakuwa wanakunywa sungura alafu wanaenda kwenye maamuzi.
Ah, MZEE wa Kilinge bana, acha mambo yako.
Kwa vile vitu Uheshimiwa sio huwezi kupata uheshimiwa.
Waheshimiwa wale MZEE wa Kilinge.
Uheshimiwa hapa, cheo cha uheshimiwa kinajulikana kinatoka wapi, cha nani?
Bodi ya kurugenzi ya masaa 72.
Umeelewa vizuri? Bodi ya ligi. Bodi ya kurugenzi masaa 72. Bodi ya kurugenzi masaa 72 ya mpira.
Pia na rais wa TFF Tanzania.
Wako umo umo. Mimi nina wasiwasi vile visimati vile wanakunywa. Mimi nina wasiwasi kabisa visimati vile wanakunywa. Na wasiwasi huo kwa maamuzi yao wanayofanya. Bodi ya ligi na wasiwasi visimati visungula wanakunywa hapo ndo wanaenda kwenye maamuzi. Mimi ninakuambia maamuzi yao yanakuwa ya kilevi, hayawi maamuzi ya mpira, yanakuwa maamuzi ambayo huwezi kutarajia kwamba haya ni maamuzi. Hivi ninakuuliza wewe swali, Simba vitu vyote, vituko vyote alivyovifanya, vituko vyote alivyovifanya. Ile kombe si la muungano, wanasema la muungano, tunaacha. Lile kombe ambalo ligi iliyochezeka Zanzibar, mpaka nyasi Simba zimeungua zote, alitozwa mtu. Alitozwa mtu milioni 30 au 20, nakuuliza, alitozwa mtu au milioni 10 ilifika, milioni 15 20 ilifika? Wachezaji wanaonekana wanachukua vimiminika wanaenda kumwagia na mpaka uwanja umefanya umeungua. Walitozwa pesa. Hawa ni wahuni bodi ya ligi. Hakuna watu wahuni, wahuni wa mpira wa Tanzania. Hawa namba moja. Ndio wahuni wa mpira wa Tanzania. Ndio wanauharibu mpira, ndio wanahujumu mpira. Wanaupeleka wanavyojua wao wenyewe kiuni kiuni tu. Kwa kuichukia Yanga Afrika tu. Kwa mawazo yao waliokuwepo nayo tu. Mtu kagombana na mkewe huko anakuja nayo pale kwenye bodi ya ligi, anakuja na hasira zake, anaamua tu milioni 30 Yanga apigwe. Sasa sisi tunakwambieni, nyinyi bodi ya ligi, hiyo fedha kwa kuonyesha sisi wakubwa tunalipa. Kwa kuonyesha sisi wakubwa hatujali, yani wasilipe, yani klabu isilipe, tunalipa mashabiki tu.
Ndio.
Tunalipa mashabiki mwanzo mwisho. Mimi naongea na wana Yanga. Wana Yanga, Yanga Afrika imefanywa kwa maslahi mapana iko kitu. Viongozi wa Yanga wamefanya kwa maslahi mapana ya Yanga Afrika na maslahi mapana ya mashabiki na wanachama ili tupate furaha. Kwa maana tuna wajibu mkubwa kusaidia uongozi wetu kulipa milioni 30. Kama tuliwachangia, tulimpa pongezi Diarra, tukamchangia Ucho pesa na tukamchangia hao wachezaji wengine tukawachangia pesa. Sio, naeleweka vizuri? Maana yake na sisi tu, yani kilabu tuna wajibu kabisa kuichangia fedha na kulipa, ndo kazi yetu. Kilabu sio engineer, kilabu sio Arafat. Wamefanya kwa maslahi mapana kwetu sisi. Ina maana kama wamefanya kwa maslahi mapana yetu sisi, wale viongozi wetu tuungane nao mkono, tushikane nao na tusimame nao imara na tulipe hii fedha mwanzo mwisho mpaka kwanza hii pesa ikibidi ionekane iko milioni 100 neti, ili tuwajulishe kwamba sisi ni wakubwa. Mujue kabisa Yanga Afrika, mujue wanachama wa Yanga na mashabiki. Anayetafutwa hapa itafutwe Yanga, hapa anatafutwa Arafat na mwenzie engineer ili waweke kwenye mabano. Wanatafutwa hapa. Hii fungia fungia yani inetukela sisi. Ya marefari inetukela sisi. Ratiba inetukela sisi. Kila kitu kinachotukela sisi wanatufanyia makusudi.
Ndio.
Kuwatafuta, kunitafuta Ally Kamwe wamfungie, aseme wamfungie. Kunitafuta nani? Engineer, rais wa vilabu. Kunitafuta nani? Kina Arafati au kina Alex Ngaya au kina Gumbo. Hii hapa ili wafungiwe. Hii ndio mipango mikakati iliyokuwepo na TFF. Ya silaha zao za msimu uliopita ule wanakuja nayo sasa hivi. Msimu uliopita hatuchezi, waliwatafuta sana wafungiwe hawa watu wakitaka waongee. Na viongozi wetu wako smart.
Hawajaongea, wamenyamaza kimya. Sisi wenye klabu ndo tukaja kuongea. Maana yake hasira zao zipo mpaka hawa wafungie kifungo cha maisha mpira. Ndio wanachokitaka.
Mzee Kilinge, hizi unazipata wapi?
Nazipata, zipo kabisa. TFF ndio wanapanga mkakati wafungie viongozi wetu. Yaani wanafanya makusudi kabisa. Na hapa bado tutafanywa vitu vya hatari mbele tunakoenda. Utakuja kuniambia.
No.
Watafanya vitu mpaka Ally Kamwe aje ongee. Na akiongea maneno yoyote, mimi nakwambia Ally Kamwe atamfungia. Kwa sababu huo ndio mpango mkakati uliokuwepo. Wanawatafuta viongozi wetu sisi wafungiwe. Sio klabu ya Yanga. Yaani hao wanatafuta watu wanaotupa sisi jeuri, viongozi wanaweza kusimama pale wakatupa sisi furaha ya wanayanga, wao ndio wanatafuta wafungiwe. Hivi ukishamfungia engineer miaka 4 mpira asishiriki inakuwaje? Ukishamfungia Arafat miaka 4 mpira asishiriki inakuwaje? Sasa hii ndio mipango mikakati ya TFF walioiweka. Hii ndio mipango mikakati ya bodi ya ligi iliyokuwepo. Na ndio maana nikawaambia bodi ya ligi wanaingia katika maamuzi yao wakati wameshakula visungula. Inakuwa wamekula visungula, wanaenda kwa maamuzi kwa sababu hasira zao. Hasira wamegombana na wake zao huko, wanakuja na kwenye bodi ya ligi, wanakuja kutoa maamuzi ya hovyo kwa hovyo. Simba kafanya vitu vya ajabu, hawajamfungia. Kwa maana hiyo wana Yanga tusimame imara katika hili jambo. Tulipe pesa, hatuna ujanja, no doubt. Tulipe pesa. Viongozi tuwasapoti kwa kila hali na mali, na tusimame nao viongozi wetu. Viongozi wetu tukiona watu wanawagusa, sisi tupigane nao na tuuane nao.
Usiachie nafasi.
Hakuna kuachia nafasi, hakuna jambo la kufanyeje. Mimi ninachotaka kukisema, Yanga Afrika ni kubwa na viongozi wetu wa maana tumewachagua sisi wenyewe watuongozee klabu yetu. Na tumewaweka sisi wenyewe klabu yetu wasimame pale watupe furaha. Furaha wametupa, wametafuta nyumba nyeupe kwa ajili ya furaha ya wanayanga. Kwa maana nyumba nyeupe imetufanya kurudisha magoli mawili. Na yule aliyeenda kumwaga maji imetufanya sisi kurudisha magoli mawili. Sisi tunaeleweka vizuri. Wanayanga kwa maana tushikane. Sisi hatuna tatizo. Lakini ninawaambia bodi ya ligi na TFF, nyinyi sio watu wa mpira, nyinyi wahuni wa mpira. TFF na bodi ya ligi na Oma sasa 72 ni wahuni wa mpira, wahujumu mpira Tanzania, muongozi mpira. Mnaongoza kwa mawazo yenu na kwa akili zenu ambazo mnakaa mnawaza ndo mnaongoza nazo.
Lakini mzee Kilinge, kuna baadhi ya wadau wa mpira sasa hivi wamekuja juu na kuzungumza kwamba sakata ambalo linaendelea pale da Young Africans la kupigwa faini za wachezaji au klabu ni kwamba zinawapa sana mzigo wanachama wa Young Africans kuchangia zaidi sana kutoa pesa zao. Hii mzee Kilinge unazungumziaje?
Kwanza anatuambia sisi kwamba klabu inatupa mzigo wanachama kuchangia pesa, huyo akili hana. Wakampime huyo mafuta hata tena mlevi mwendazimu.
Ni mchezaji ambaye wenyewe mlikuwa mnamtaka. Tumeona comment ya Chobwedo.
Mchezaji gani? Mchezaji gani?
Ame comment hilo.
Huyo Chobwedo hana akili. Huyo mlevi tu kama wale wengine. Kwa hiyo Chobwedo sana kunywa mtuka. Chobwedo anakunywa mtuka tunaye mwendazimu tu.
Mzee Kilinge.
Nisikilize vizuri. Sisi mashabiki kazi yetu ni kuigaramia Yanga Afrika. Kazi yetu ni kuigaramia Yanga. Kazi yetu sisi kutoa pesa zetu na kuigaramia Yanga.
Lakini wanadai kwamba wanachama wanatoa michango ya chama na kulipia kadi.
Sijui naelewa vizuri. Kufanyaje?
Lakini sio fine zinazotokea.
Chochote kinachotoka kutokea pale sisi tuko tayari nacho kulipa. Sio cha Chobwedo, sio cha nani cha Alika, nani cha nani cha Mediali, na sio cha yule nani yule Makonda aliyokataliwa yule Jemedari. Sio cha kwao wote, cha kwetu sisi. Sasa kitokea mchambuzi anatuambia viongozi wanawatisha mashabiki mzigo. Tunatisha mzigo, hatutishi mzigo. Yaani asiongee mtu wote kwamba sisi tunatisha mzigo, hatutishi. Sisi tunalipa. Wakitoza milioni 200 tunalipa kwa sababu ndio klabu yetu. Sisi ndio shehe, sisi mwandishi, sisi kazi yetu ni kuigaramia Yanga ili tupe furaha.
Ndio.
Na ule uongozi wanafanya hayo yote kwa ajili ya kwetu sisi. Sasa leo inatukwaje mzigo? Na sisi ndio watu wa jela. Sisi wenyewe ndio starehe yetu.
Ndio.
Sisi ndio burudani yetu. Yanga yani kama mlango wa pepo. Unatuambiaje sisi? Sisi tunapata burudani shehe. Si wengine, sisi tuko tayari kuuza vyetu kwa ajili ya Yanga tu. Yaani ipate pointi 3. Sasa anatoka mbwa mmoja anakuambia oh, hii ni karao, anatosha mzigo mashabiki. Wanachama wao nani kakwambia hivyo? Kadi hizi hapa hizi. Sisi tulizozipa hizi hapa.
Zimejaa.
Zimejaa tu hizi. Yaani ninakutolea hizi chache. Yaani zimejaa tu. Sasa unataka kuniambiaje? Hizi hapa. Zimejaa, watu wanakata kadi tu. Wanakata kadi tu.
Unataka kuniambiaje?
Wanalipia.
Wanalipia tu, hizi hapa zimelipiwa wanachama tayari, zimeshaanza kuchukuliwa hizi hapa. Unataka kusemaje? Sisi tuna hela mashabiki wa Yanga na tunajua kutumia. Sasa asikae mchambuzi kutuonea huruma sana eti wanachama wanalipa wanatushwa mzigo. Sisi mchezaji sasa hivi akipigwa faini tunalipa sisi. Sababu si mchezaji wetu katika kwani yule kaajiri nani? Tumeajiri sisi wanachama na mashabiki shehe. Umeelewa? Sio engineer. Tumeajiri sisi yule mchezaji. Engineer kapiga saini tu kwa sababu tumempa simamia klabu. Yule mchezaji wetu sisi. Kwa maana hiyo kama wewe mkeo unakushindwa kumhudumia. Mtoto wako unashindwa kumhudumia.
Lazima umhudumie.
Sasa mchezaji ni mtoto wetu sisi. Wachezaji waliofanya makosa, sisi watoto wetu lazima tujue kwamba mtoto wetu kakosea, tuchukue hela tufanyaje, tumlipie ada.
Lakini MZEE wa Kilinge, tukitoka huko sasa kutoka na jumba la dhahabu, kuna kitu ambacho kimechendelea. Pila sayansi bwana limeenda kimya kimya. Pila sayansi limeenda bila kuaga. Pila sayansi limejitokeza, yani limepotea kama vile limekuwa pila makaratasi. MZEE wa Kilinge, unazungumziaje na pia tukigusia kidogo hapo?
Kocha. Kocha angetuua. Yule kocha angetuua.
MZEE wa Kilinge bwana, MZEE wa Kilinge.
Ulikuwa unatumia nguvu nyingi kweli yani kuisifia Yanga.
Yule kocha
Angetuua.
Pila sayansi yule MZEE wa Kilinge. Pila sayansi MZEE wa Kilinge.
Timu inacheza mpaka unashika peke kumali. Yule kocha angetuua.
Inakuwaje MZEE wa Kilinge? Tupe kwanza za ndani sasa, tatizo ni nini hasa za yule kocha kuondoka MZEE wa Kilinge?
Alhamdulillah engineer. Alhamdulillah. Kumuondoa yule? Alhamdulillah.
MZEE wa Kilinge mpaka unaomba kabisa dua.
Angetuua.
Mpaka dua MZEE wa Kilinge.
Pila kukaa golini tu. Yaani makalio unazuia na spoku. Wewe uzuie makalio na spoku. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Masaa matatu tunazuia makalio na spoku. Ndio sasa kocha yule tunazuia mipira tu. Wewe unazuia halali hadi umeka golini kwako ndani ya sita. Huyu timu ilikuwa anaipeleka kwenye gema. Amna kocha mwana.
Lakini sasa tuende pole pole, maana ulipiga kelele sana kuhusu umezungumzia sana kuhusu kocha kuondoka.
Unakumbuka mimi nilisema?
Umezungumzia sana kuhusu hali ya mpira wa Yanga umebadilika. Lakini sasa ameenda kimya kimya, lakini watu hawajajua kwamba tatizo ni nini kilichomfukuzisha pale kocha.
Mke wangu mimi nikimwacha usitake kujua jirani tatizo. Nikimwacha mke wangu mimi, wewe jirani alikuhusu kujua tatizo.
Lakini nikisikia unampiga, kwa nini sije kuzungumzia kwamba kwa nini unampiga?
Kupiga. Hata nikipiga sinabidi ajue nani? Si serikali. Sio wewe.
Jirani wa kwanza.
Jirani wa kwanza wewe tulia. Kupigwa kwingine kuna kupigwa kwa staili nyingine. Unaweza kupigwa kwenye raha, unaweza kupigwa kwa maumivu. Kwa maana sio kila anayelia analia kwa maumivu.
Nini sasa kile kilichomuondoa sasa pale nini?
Sio, unaelewa vizuri? Kilichomuondoa si kutaka kutuua sisi mashabiki. Kwani yule kilichomuondoa kocha kutaka kutuua? Mimi nilikuwa nasema je, wewe mara ngapi unanioji mimi nasema mna kocha mna? Si ninakuuliza. Mara ngapi unanioji nakwambia mule kocha hakuna. Nakwambia kabisa. Sasa machawa ndio ilikuwa yani machawa ndio angekufa kabisa kiolo. Angalia bora mtu unalete manyongo kuliko wewe unakaa nalo moyoni. Wanakuja kushangilia sasa hivi.
Kocha kuondoka.
Yeah, kocha kaondoka, sawa. Yeah, kocha kaondoka. Mimi nilijua tu toka kwenye makundi. Yeah. Sasa mbona ulikuwa usemi kwenye media?
Lakini nasemekana kwamba pale benchi la ufundi lilikuwa lina muungano wa kutosha.
Mimi nimekuambia, kwani wewe mara ngapi unanioji? Nakwambia yule kocha kwanza mbishi mkaidi. Hataki ushauri. Kocha nimekuambia hakuna mfumo huu Yanga hata ukisikia mbovu. Wewe mara ya mwisho unanioji. Nikwambia Yanga tunaingia finali, tuna kina Kibwana Shomari. Kibwana Shomari wanacheza ubavu wa kushoto kulia anacheza. Lomalisa anakaa benchi siku nyingine, si ndio?
Ndio.
Huyu nani Faridi anacheza namba 3. Si ndio? Lakini mbona tulifika finali na tulikutana na vigingi na timu zenye gharama tulikutana nazo. Klabu Afrikani ilikopo ndogo tulienda kuitoa kule. Wachezaji watoka Spain, Klabu Afrikani wanacheza ligi kuu, wamenunuliwa pale. Anakuja hapa Bozi Dado tunampiga goli 4. Na wachezaji wetu wale wale. Sasa huyu leo hata wachezaji kuwainua kidogo ambao viwango hakuna. Viwango vinazidi kudidimia. Wewe unakiona kiwango cha Pacome? Wewe nakuuliza kiwango kile cha Pacome cha msimu ambao uliopita uliokuja. Huyu umeweka kiona toka aje kocha huyu.
Kiwango kimepungua.
Sasa kwa maana kitu gani ambacho kilichokuwepo? Watu wanashindwa kuongea ukweli. Sasa sisi tukiongea ukweli kuna mwandazimu mmoja aliibuka tu. Wewe unashambulia kocha, wewe unashambulia kocha, sijui uko wapi sasa hivi mwenye mabaranga yule, sitaki hata kumtaja. Sijui mlimuokota.